Watoto wa Butembo, jambo. Wangapi wanafurahi kuona candidat Martin Fayulu?
Mtazamaji wa MTV, kampeni za uchaguzi zazidi kupamba moto kwa sasa kila sehemu. Upande wa rais wa sasa Felix Tshisekedi na vile Moise Katumbi ambao waonekana kuwa na uzito mkubwa, mbali na Martin Fayulu naye Dr. Mukwege. Mwanahabari wetu Serge Sibanzire alifuatilia kampeni za Moise Katumbi alipofika katika mji wa Butembo wiki iliyopita.
Sisi tutalipa basoda mu mzuri, policier mu ba
Ila lisema kwa bantu wote bata balabala Ale imwaka Moise Katumbi Chapwe bapika imwaka Moise Katumbi tupite mai mai tatoka moto moto takuya watoto.
Pigia wa militaire yetu mikono, napigia wa policier yetu mikono. Jambo yenu pale, jambo yenu huwa bantu mubaya sana huku, bantu wanateseka. Mais muconjugue au passé, tunasikilizana, tunasikilizana. Antuka natafuta kumupigia asante kabisa. Mungu amilinde. Candidat wenu numéro combien? Numéro combien? Kwa numéro 3 mtampaka combien de pourcent? Mbele ya wadéputé itafua nini? Mwalimu itafua nini? Fonctionnaire wa l'État itafua nini? Militaire.
Ujio wake Moise Katumbi Chapwe unaleta tena kitumaini kwa wakazi wa mji wa Butembo na pembezoni. Unajua tunapatikana kwenye nchi ambayo inaangamia, inaonyesha kwamba sherti tuweze kuwa na tumaini ya kwamba nchi iliyo nzuri zaidi itakuwa hapo kwa siku zinazokuja. Wakati atapewa nchi sasa yote kwa kuiongoza, nchi itatembea katika taratibu na wakongomani wote wataweza kufurahi kuweza kuishi katika nchi ambayo ni nzuri, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Wakaaji wa Butembo wana furaha na wanajua ya kwamba solution ya problème zao zote inaisha. Hapa Butembo kuna problème mingi sana, na tunajua ya kwamba President Moise Katumbi ndiye atakayezitatua.
Problème gani?
Mgini kwetu Butembo kuna unyanyashaji, watu wananyanyaswa kwa aina mingi kabisa. Kuna taxe inayonyanyasa watu, kuna mauaji, kuna wabandi, kuna wa coupeur de route, kuna problème mingi, njaa na kadhalika.
Kungambo yangu kumaonyo ya kuhusu Moise Katumbi, manake kungambo yangu siwazie kabisa. Juu maendeleo yenye tuko naishi leo Siwaze kama Moise Katumbi anapashwa faa vraiment tunapata amani ubie tunapata usalama. Bo, kungambo yangu akasema anakuwa presida, anamaliza kwanza vita, anatupatia usalama. Bo, tuko pale tunakosa vya kukula juu ya toi inapanda.
Tushateseka sana. Tunasema kwanja karibu yeye kufika. Mimi alifika busiku basi hatukumuona. Sasa akamaliza tu vita, tumeteseka na kutuua na kutukatakata. Na njala ni mingi, magonjwa, dawa, tuko nateseka sana. Amalize kukata watu, amalize njala ya Butembo, atutilie gudro mabalabala. Mimi lakini sio kama ataweza juu basi ya kufaa haiko, tushakatakatwa sana, atatilia gudro banani bebashia isha.
Baada ya hapo vilevile Martin Fayulu naye aendelea na kampeni zake. Mwanahabari wetu Kambale Sibanzire Serge anafuatilia kampeni hizo pa Butembo.
Watoto wa Butembo, jambo. Karibu, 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 karibu.
Butembo, jambo. Mes frères et sœurs de Butembo,
Wadada na wandugu yangu wa Butembo,
vous avez souffert
mumeteseka sana
et vous continuez à souffrir.
na munaendelea kuteseka sana.
Vous continuez cette souffrance,
Ile mateso inaendelea,
continue à cause de l'irresponsabilité du gouvernement ou des différents gouvernements qui sont passés au Congo.
ile mateso inaendelea sababu ya uongozi mubaya ambayo imeendelea kwa miaka mingi ndani ya nchi ya Kongo.
Voilà, mes chers frères, mes chères sœurs,
Ndugu zangu, dada zangu,
nous avons un pays à défendre.
tuko na nchi ambayo tunapaswa kuipigania isigabuliwe.
Nous avons l'intégrité territoriale à défendre.
Tunapaswa kupigana basi tunyang'anye hata metre moya ya nchi yetu.
Nous avons dit que le Congo restera uni.
Tulisema Kongo itabakia moya,
Le Congo un et indivisible.
Kongo moya ya bila kugabuliwa.
La première chose à faire,
Kitu ya kwanza ambayo tutafanya
c'est l'intégrité territoriale.
ni kulinda umoja wa nchi yetu, mipaka yote,
Assurer la pacification de notre pays.
ni kufanya amani, usalama irudi ndani ya nchi yetu.
Pour être là, Hamas. Merci énormément à FCD.
Martin Fayulu nafurahi kwanja kufika Butembo. Amefaa siku mingi na tuona depuis hakupitiaka. Jusqu'à lonjo nakia tuona, tunashukuru sana kwanza. Kakisha nasema asi hata tufanya ase kwa Kongo hata gawanyanaka, kumbe anatimiza kwanja ile ke anasema kile. Kongo kumbe kusitokea hata kitu kimoja kitatoka Kongo kende fasi nyingine. Jina manitaka Kakule Molo Bonomi.
Maoni yangu, mimi napenda umoja na amani vikuwe hapa Butembo, kwa sababu tumeteseka, wakishachinja watoto wetu, wa baba wetu walishawachinja.
Kisha ingine yenye wanapasha tufanyizia ni kutosha ba prisonnier benye habana kosa mingi mingi ku prison, juu wanafungaka watu juu ya budongo, wanaenda danganya watu waseme ule alilunguzaka, ule alifaka hivi, akumbe biko na monde maneno mingi wanatia mtu aseme ule alinyang'anya bunduki, wanafunga mtu na hakukunyang'anya bunduki. Kisha tunaomba vile vyote viishe, wakuwa nafuatilia kila kitu. Udongo busikuwa naacha mtu anamaliza mprizo miaka 5, miaka 10 niko muprizo na hakuna mwenye anakufuatilia kuongea na wewe. Kama mwenye asema alienda kufunga hata fika ku prison. Mwenye uko nafungiwa anakosa kama anafungiwa juu ya nini. Banaenda kutia kwa motif yenyewe hautajua kama utaongea kana nani. Ile njoo yenyewe tunaomba na Fayulu kufatana naye kukuya yake tutamutiako tukumuonesha gisi yengine mwaka tungemchagua, tutamchagua tu. Tutachagua. Tunamchagua na ponako juu tu alikuwa president wetu, kufatana gisi anaongeaka na ukweli tutamchagua. Kisha alete tu amani, balete amani.
Asante kwa majina.
Kwa majina naitwa Mama Shandale Mutramu.
Hapa kwetu Butembo tuko nateseka, insécurité ni nyingi sana, hatupendane pengine na yengine. Maoni yangu kuhusu Papa Martin Fayulu ambalo naweza kumwambia kabisa, tunapompatia sauti zetu atetee kwanja walimu. Mwalimu ndiye alimfundishaka, kumbe na mwalimu anapata part yake 200,000 francs, naye apate ata part yake, mwalimu na soldat. Pengine soldat akapata ya namna $1000 par mois, hata ingilia tena watu, hata uwa tena ovyo ovyo, juu na iko napata part yake ya mzuri. Gisi mina mupenda ndilo nafikiria, ninataka abadilishe na nina hiyo imani, akipita tu atabadilisha.